Yes, leo Ayo TV imefika mpaka Tanga nyumbani kwa mama yake marehemu Sharobaro, na hapa leo kuna baadhi ya wasanii wamekuja huku kwa ajili ya kuweza kusoma dua na nini kwa ajili ya marehemu, na wamefika mpaka nyumbani kwa mama yake Sharobaro hapa Tanga. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo. Pole kwanza na majukumu yako.
Haya, asante babangu.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, sijambo.
Okay, na kuna taarifa nilizisikia ambazo zimewasukuma leo wasanii kufika hapa kwamba kuna baadhi ya ambao walikuwa ni marafiki wa Sharo na nini, wasanii walikuwa kama wamekutenga toka baada ya msiba.
Hiyo ni kweli. Yaani hapa tangu alipofariki Sharo, useme walimkumbuka kama miaka 3. Miaka iliyofuatia nikaona sioni watu, ukiwapigia simu wanasema mama, si tuko bize. Basi nikaamua niwaache tu mimi mwenyewe. Ikifika ile siku aliyofariki mwanangu, huwa namuita shehe, anakuja ananisomea dua basi.
Labda awali kuna misaada ama kuna kujitoa walikuwa wakijitoa.
Walikuwa wanakuja na nani, wananitumia hela kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kumbukumbu.
Okay. Na labda unakumbuka ni wasanii gani na wasanii gani walikuwa karibu zaidi na wewe hapo awali?
Nani, namkumbuka Kitale. Kitale na Stan Bakora ndo waliokuwa wanaongoza huo msafara. Sasa ndo naona sasa hivi siwaoni.
Okay. Sawa. Na lakini kimaendeleo wewe unavyoendelea na shughuli zako?
Mimi namshukuru Mungu, naendelea shughuli zangu. Ndo shughuli kwa kusema kweli ni ngumu kwangu mimi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mbovu, ni mlemavu. Sasa ile kufanya shughuli za kutembea tembea pia nashindwa. Sasa nipo tu naangalia rehema ya Mungu.
Okay. Pole. Na labda ulivyo nini, ni wasanii wenyewe walijiorganize waliokuja huku ama ni nani alikuwa kiongozi akakutafuta akakwambia mama, sisi tunataka kuja kukuona tusome na dua kidogo?
Ni aliyekuja hapa ni Irene Uwoya ndo aliyekuja na wenzie. Sio siku mimi wala nilikuwa sina taarifa kwa wanakuja watu. Nimekaa hapo nyumbani kwangu ndio nikaona ugeni umenijia. Kuja mama, tumekuja kukutembelea ni siku nyingi. Nikaambia sawa wanangu, nashukuru. Ndo wakaniuliza vipi sasa kuhusu dua. Nikaambia dua mimi sasa hivi mwaka huu ni wa nne sijawaona na ni wasanii kuja kufanya dua. Kwa hiyo nimeamua ni mimi mwenyewe nikae ni nani, ikifika ile tarehe nasoma dua, namuita shehe anasomea dua, basi anaondoka. Akasema basi mama, sisi mwaka huu tutafanya dua. Basi sikuamini, nikasema labda ndio hivyo tena mambo ya wasanii. Kweli nilipofika nani kwenye tarehe 20 ndo akanipigia simu, mama, tunakuja, wala usiwe na wasiwasi. Tunakuja na tunakuja na vitu vyetu, si wewe kaa tu ungoje ugeni huko. Kweli wakaja, ndio hivyo leo wamekuja.
Okay. Kuna jambo lolote wamekuahidi watalibeba kama msaada?
Hakuna jambo waliloniahidi.
Okay. Sawa. Na tunafahamu Sharo alikuwa yuko kwenye haya masuala ya uigizaji na nini na mziki. Kuna kijana wako yote au ndugu yake yote ambao unamuona kwenye anafiti kwenye hilo ama amejaribu kufanya na nini?
Usanii. Yupo nani mjukuu wangu ambaye naishi naye hapa nyumbani. Yeye hana shughuli yoyote, ni mcheza mpira. Anacheza mpira.
Okay.
Na nikajaribu kumwambia huyo nani Irene, nikamwambia nina kijana wangu naishi naye hapa nyumbani ambaye ndio kama hivyo akiitwa kwenye mechi huko anasaidia maisha, kwa sababu maisha yangu ni magumu mno. Sasa kama ingekuwa mngemtafutia nafasi huko Dar es Salaam, na mimi pia ningeshukuru.
Okay. Lakini wakati wa Sharo kidogo alikuwa anajitahidi kumwangalia mama na nini, maisha kwa kidogo alikuwa afadhali.
Ilikuwa afadhali. Mimi Sharo, yani mwanangu nilikuwa simuombi hela mimi. Ikifika tu akipata tu huko na ananitumia. Sasa tangu alipofariki ndio maisha yangu nimeona ni magumu. Ni magumu sana.
Pole. Na una watoto wangapi jumla?
Mimi nimebaki, wamebaki wawili.
Wawili.
Wote wote wako hapa hapa wa kike.
Kike.
Mmoja yuko Dar, ndo kaja jana kwa ajili ya hii shughuli. Mmoja anaishi hapa hapa.
Kule ambapo alizikiwa marehemu, si ndo mlikuwa mkiishi zamani ama
Ndo tulikuwa tunaishi zamani.
Okay, na hapa?
Hapa ndo nilipojenga nyumba badala ya kufariki Sharo.
Ndio.
Ndo nikajenga nyumba hii hapa ili niweze kuishi.
Okay. Kuna support, misaada yote umekuwa ukiipata tena ama ndo
wakati alivyofariki? Hakuna msaada mwingine wowote niliokuwa naupata.
Labda lolote la kusema kuhusiana na wasanii waliokuja huku?
Yaani ninachoomba na ninachosema kuwa nashukuru. Yaani Mungu awajalie kwa moyo wao wa imani. Naomba hili swala liwe endelevu, wanikumbuke ili na mimi nipate kufarijika.
Ndio. Sawa, lolote la kuomba kwa serikali?
Serikali pia naomba inisaidie kwa sababu mimi maisha yangu ni magumu na niliokuwa namtegemea ndio huyo mwanangu amefariki. Sasa maisha yangu yamekuwa ni magumu mno.
Sawa mama. Haya, mimi nikushukuru mama.
Haya, asante baba.
Haya.